Katika kaunti ya Machakos utafanyika siku ya Alhamis wiki hii. Mwishoni mwa juma, wanasiasa walielekeza kampeni zao makanisani baada ya marufuku kutolewa kuhusu mikutano ya hadhara kama njia mojawapo ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Tunaelekea mjini Machakos sasa kwa mwandishi wetu Jeff Kirui ambaye anafuatilia maandalizi ya uchaguzi huo unyo unyo. Jeff, turipoti yapi kufikia sasa? Siku tatu zimesalia kabla ya uchaguzi huu mdogo.
Naam, asante sana Lofty. Tuko katika kaunti ya Machakos. Kumbuka kwamba siku ya Alhamisi kutakuwa na uchaguzi mdogo kufuatia kifo cha aliyekuwa seneta wa kaunti hii Boniface Kabaka, na uchaguzi mdogo utafanyika, umeratibiwa kufanyika siku ya Alhamisi. Lakini kumbuka kwamba uchaguzi huu mdogo umewavutia takriban wagombea 10, 7 kutoka vyama vya siasa na 3 wagombea huria. Na ilivyo sasa ni kwamba uchaguzi huu mdogo utatathmini mkondo wa siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kumbuka kwamba kitakuwa ni kivumbi kati ya wadau ama vigogo wa siasa humu nchini, miongoni mwao kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, kinara wa chama cha Maendeleo Chapchap, gavana wa kaunti hii Dr. Alfred Mutua, pamoja na chama cha UDA kinachohusishwa na naibu rais William Ruto. Na hivi sasa niko na mbunge wa Kathiani Robert Mbui ambaye atatueleza umuhimu wa uchaguzi huu mdogo kwa mustakabali wa siasa za kaunti hii na haswa siasa za kitaifa ni upi. Mheshimiwa, karibu sana KTN News. Utueleze tu umuhimu wa uchaguzi huu mdogo kwa chama cha Wiper ni upi haswa?
Asante sana. Ningependa kusema kwamba sisi kama wanachama wa Wiper Democratic Movement tunachukua huu uchaguzi kwa uzito zaidi, kwa sababu tunaelewa kwamba hii itaonyesha mwelekeo kwa Wakenya kutoka sasa kwenda na mbele. Na pia tungependa kuonyesha Wakenya kwamba area ya Ukambani iko na kiongozi ambaye ameshikilia hii area kabisa na sio mwingine ni Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo yule ambaye amepewa nafasi kugombea hiki kiti kwa chama cha Wiper, Mheshimiwa Agnes Kavindu Muthama ndio ambaye tunauliza watu wetu wamchague, na tunaona kwamba watu vile wamejitokeza kwa mikutano yake na vile hata kwa mitandao na vile ambavyo tukitembea tunasikia wakisema, inaonekana kwamba atapita kwa asilimia ya juu zaidi. Kwa hivyo sisi tunajua kwamba kwenda mbele lazima tuonyeshane kwamba Ukambani tumeshikana na Ukambani tunaongea kwa sauti moja. Ni kweli tuko na viongozi wengi, tuko na magavana, tuko na maseneta wengine, lakini ukweli ni kwamba yule ambaye ndio kiongozi area yetu ni Kalonzo Musyoka, na wale ambao tunashindana na wao, mmoja akiwa ni William Samoei Ruto akiwa ameleta chama cha Wheelbarrow huku kwetu. Najua kwamba mpigania kura wake atapata kama nafasi kama ya 4 ama ya 5. Wale wa Chapchap sababu wanatumia pesa nyingi sana za serikali ya kaunti ya Machakos, pengine watapata nafasi ya pili, lakini kura zile nyingi tutaona kwamba zitapewa Agnes Kavindu, kwa sababu Wakamba tumeamua lazima tuonyeshe kwamba tumeungana na tunaongea kwa lugha moja na tunaonyesha kwamba kiongozi wa Ukambani ni mmoja, ili tuweze kumkabidhi kwa Wakenya wengine aweze kushindania kiti cha urais mwaka ujao wakati tutakuwa na uchaguzi mkubwa.
Kuna muungano ambao unajitokeza, muungano unaojiita Sacred Alliance chini ya kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, Wiper Kalonzo Musyoka na mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi pamoja na Moses Wetangula kutoka kwa Ford Kenya. Sijui tayari washajitwalia kiti cha ubunge Matungu na Kabuchai. Sijui Kalonzo Musyoka na hizi vipi kuhusiana na kiti hiki cha useneta katika kaunti ya Machakos?
Asante. Wakati tulikuwa na huo uchaguzi ambao ulikuwa Matungu na ulikuwa Kabuchai, pia sisi wana Wiper tulikuwa na uchaguzi mdogo pia ulikuwa kule Kitise Madhuki Ward, Kithuki Ward, na ni kule ni pande ya Makueni. Na Profesa Kibwana, gavana wa Makueni, alikuwa amejitokeza kabisa kupinga yule ambaye alikuwa mgombeaji wa chama cha Wiper. Lakini wakati kura zilihesabiwa tulipata asilimia 80, wale wakapata asilimia kama 10 na kitu. Kwa hivyo kabisa watu wa Makueni walionyesha kwamba wako na imani na Kalonzo Musyoka. Na ukiangalia wakati huo Kivutha Kibwana alikuwa ametumia pesa nyingi sana za kaunti ya Makueni kwenda kutetea mgombeaji wake, lakini ikawa Kalonzo alifika siku moja akaomba kule kwa kanisa moja, na alipotoka kura zote zikawa ni za Wiper. Kwa hivyo tunajua kwamba hata hapa Machakos Gavana Mutua anatumia pesa nyingi sana. Tunajua pesa zimemwagwa kila mahali. Tunaambia watu wetu pesa wakuje wakule sababu ni zao, lakini wakati kura itapigwa wataona ile vumbi ambayo watu wa Matungu waliona, wataona ile vumbi watu wa Kabuchai walionyeshwa na zile vyama ambavyo tumeshikana nazo. Kwa hivyo mimi niko naelewa kabisa na najua kabisa kwamba chama chetu tutashinda. Kwa hivyo hakuna pressure yoyote ambayo tunasikia. Sisi tunaona tu ni nafasi tumepewa ya kuonyesha kwamba kiongozi wa Ukambani ni Kalonzo Musyoka. Na ndio nasema ukiangalia wale wabunge wamechaguliwa, senators wale wamechaguliwa, wengi ni wa chama cha Wiper kutoka Ukambani. Ukienda kwa zile serikali za county assembly zetu utapata majority Makueni, majority Machakos, majority Kitui, zote ni Wiper. Kwa hivyo Wiper ndio ambaye iko na nguvu na tutawaonyesha kwa hii uchaguzi kwa sababu sisi wote tumetia bidii kabisa ili tuweze kupata hiki kiti, na najua watu watatusikiza na tutapata hiki kiti kwa niaba ya chama cha Wiper.
Naam, Lofty, huyu amekuwa ni mbunge wa Kathiani Robert Mbui ambaye pia ni naibu kiranja walio wachache katika bunge la taifa. Kumbuka kwamba ushindani uliopo katika uchaguzi mdogo wa eneo wa kaunti ya Machakos, nafasi ya useneta ni nafasi ya wababe wa siasa kupimana nguvu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Utakuwa ni uchaguzi ambao utatoa fursa kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, kinara wa chama cha maendeleo Chapchap Alfred Mutua pamoja na naibu rais William Ruto chini ya chama cha UDA kupima nguvu zao kabla ya kuingia kwenye uchaguzi huo ulioratibiwa kufanyika Agosti tarehe 8 mwaka ujao. Na ilivyo sasa, tutakuwa tunaletea yote yatakayokuwa yakitokea katika kaunti hii ya Machakos kuanzia siku ya leo hadi siku ya Alhamisi, wakati vituo vya kupiga kura vitakapofunguliwa. Kwako Lofty.
Asante Jeff kwa taarifa hiyo, bila shaka kutoka ni mwenye kutufaa na taarifa kuhusiana na uchaguzi huo mdogo. Na kwa taarifa hiyo yake Jeff, niruhusu nipate funda la mate, lakini usiende mbali mtazamaji, narejea muda si mrefu. Kumbuka mdahalo wetu mashinani leo ni kuhusiana na mfumuko wa bei.